Msikilizaji wangu, karibu kwa fundisho la leo. Ni sehemu ya 4 ya asili ya mwanadamu. Tunarudi kwenye msingi wetu wanadamu. Somo la leo kwa lugha la Kiingereza linasema redemption, redemption. Kwa Kiswahili kwa kweli nimekosa neno ambalo naona linafaa kabisa, lakini nimeliita kukombolewa, kukombolewa. Yaani thamani yako, your value ya kukombolewa ni ipi? Redemption worth. Wiki jana tuliona ya kwamba wewe ni priceless. Thamani yako haihesabiki machoni pa Mwenyezi Mungu. Na wiki mbili zilizopita tukaona sehemu teule ambaye Mungu alikutengea wewe na mimi. Na wiki kabla ya hiyo tukaona mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Na tukaona jamani, Mungu anatuwazia mema, ametupangia mambo mema, mazuri, makubwa na ya ajabu mno. Kaona mimi na wewe ni watawala, tumeumbwa na sura na mfano wa Mungu, ni watawala. Ilifaa tutawale kila jambo, kila kitu dunia nzima. Na ndio maana thamani yetu ni ya juu zaidi. Hebu leo tuone hii jambo la kukombolewa au kuokolewa. Inagharimu nini wewe kuokolewa au mimi kuokolewa? Tunaangalia pale tukiwa Edeni, hata kabla mwanadamu hajaanguka, Mungu kwa jicho lake, kwa kuangalia kwake, alikuona wewe ni wa thamani gani, na alijua kama ukipotea njia gharama yako ya kuregeshwa ni nini. Ndio nataka tuwaze leo. Naomba tafakari nyumba yako, tafakari vile vyombo vya nyumba yako, ile sofa set yako, ile dirisha yako, televisheni na vitu vile vya sufuria na vingine vikombe. Katika vitu vyako vyote, sijui ni kipi ambacho ni kia thamani kubwa kuliko vyote. Hebu pengine tuwaze, kila mmoja wetu yuko na Mercedes Benz ya bei sana. Tuwaze hicho ndio kitu ambacho uko nacho cha bei kubwa sana. Na kama ni Mercedes Benz iharibike, uipeleke kutengenezwa, gharama yake ya kutengeneza iwe juu sana, iwe pengine ni bei ya Mercedes Benz kama hiyo ya kwako, hiyo ndio gharama yake kuitoa pahali ilipo inatengenezewa. Ni kitu gani kwa nyumba yako unaweza rudi kwa nyumba ukachukua kiende kasimamie pale ili ile Mercedes Benz itolewe, uweze kuikomboa, uweze kuirudisha upande wako? Je, unaweza kuikomboa na sofa set yako? Je, sufuria ya jikoni inaweza? Je, meza yako ya kulia chakula inaweza? Hakuna kitu kwa nyumba yako ambacho kinaweza kusimamia Mercedes Benz ile kuikomboa kwenye ile hali kuweza kurudia. Lazima uwe na hela zinazolingana na ile kazi ambayo imefanywa, na kama hauna, kwa vyote ambavyo ni vyako, utarudi kwako wewe mwenyewe. Wewe ndio kiumbe pekee au kitu cha kipekee ambacho kina thamani kubwa kuliko ile Mercedes Benz. Ni wewe ufanye kazi, utafute hela nyingi, gharama ile ya kuweza kuikomboa. Itabidi urudi kwako wewe mwenyewe. Sasa tukirudi kwa mwanadamu, asili ya mwanadamu. Kumbuka mwanadamu ni roho na mwili tuliopewa. Mungu alipulizia nafsi yake ndani mwetu kama viumbe hai. Kwa hivyo tunaongea kuhusu maisha. Tunapoongea kuhusu thamani, tuangalie maisha. Na ndio maana Daudi anasema kila kiumbe chenye uhai kimsifu Bwana, kwa sababu Mungu akiondoa uhai leo, akuondolee, hauamki tena kwenda kazini, hauendi shuleni, ama hela uliyo nayo kazi yake imekwisha kwako. Sasa naangalia hiyo thamani yako. Agano la Kale, mwanadamu akimkosea Mungu, Mungu alipeana njia ya kupatanisha mwanadamu tena na yeye. Na ile njia alipeana ni kupitia damu, kwa sababu Mungu anasema, anafunulia kwamba damu ni uhai. Uhai wa kiumbe chochote uko kwenye damu. So tunapoongea kuhusu thamana, value, nataka tuongee kuhusu value ya damu leo. Ukitenda dhambi kidogo kwenye Agano la Kale, ilikuwa inabidi mwanadamu alete mnyama mwenye thamani ndogo kama njiwa, yaani ni kadogo, value yake, bei yake ni ndogo. Kwa hiyo utasema bei ya damu yake ili ulete njiwa ichinjwe upatane na Mungu ni gharama kadogo tu, dhambi ndogo. Ukitenda dhambi kubwa kidogo, Ulikuwa unaambiwa ulete mnyama mkubwa kidogo, angalau thamani yake, damu yake ni ya juu kidogo kwenye value, ile thamani ndio achinjwe upatane na Mungu. Ukitenda dhambi kubwa zaidi unaleta mbuzi kwa sababu thamani yake ni kubwa kuliko kuku na njiwa. Dhambi kubwa zaidi unaambiwa ulete ng'ombe. Hasa kama ingekuwa ni leo, kwa mfano umetenda dhambi ya uasherati na uzinifu, ingebidi ubebe ng'ombe mzima. Sijui ng'ombe gharama yake ni ngapi leo hii? Ndume yule kuna wengine 50,000, wengine 100. Sasa ingebidi ubebe 100,000 uende nazo kwa padri ili uweze kupatanishwa tena na Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu alikuwa anafanya vile? Ili tusikie uchungu wa dhambi, tuache maisha ya dhambi. Ndio sababu. Na kama ungetenda dhambi kubwa zaidi, Mungu alikuwa anaambiwa na Israeli wafunge hata siku 3, wasile chochote, wajinyime, wanyenyekee. Baada ya hiyo watoe mafahari wengi, kwa sababu gharama au value ya mafahari wengi ni kubwa mno kuliko fahari mmoja. Ndio value ile. Sasa Mungu anatuambia kwa neno lake kwa Ibrania 10:4, kweli tulikuwa natoa damu Agano la Kale, lakini ile damu ilikuwa inapatanisha, haimaanishi ilikuwa inaondoa dhambi, kwa sababu haiwezi ondoa dhambi ya mwanadamu. Sababu gani? Neno linatuambia damu ya ng'ombe na mbuzi, mafahari, haiwezi kamwe ondoa dhambi ya mwanadamu, haiwezi. Sababu ni hii: thamani yake, gharama yake ni ya chini sana kulingana na gharama yako, thamani yako wewe kama mwanadamu. Hakuna vile utaenda kukomboa Mercedes Benz kwa sofa set. Hakuna vile utaenda kukomboa Mercedes Benz kwa sufuria ya jikoni. Hakuna vile utakombolewa na viumbe ambao viko chini ya utawala wako. Hakuna siku damu ya mbuzi, ng'ombe, kuku, njiwa itakuokoa. Kwa maana wewe ni wa thamani kubwa mno, priceless. Haihesabiki thamani yako. Asa ukiona watu wanaenda kwa wachawi na waganga, wanapeleka kuku, ni kurudi nyuma, ni kuchanganyikiwa, ni ukumbavu mkubwa sana, kwa sababu kuku haingi ya kuokoa. Biblia inatuambia damu ya kuku na ng'ombe haiwezi kama ondoa dhambi, haiwezi. Wewe ni wa thamani kubwa mno kuliko kuku na ng'ombe. Asa basi ungeokolewa na nini? Tuliangalia katika ile ngazi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya Mungu kuna mwanadamu, alafu ndio tunafuata malaika. Tuliona ya kuwa mwanadamu yuko juu ya malaika. Wakorintho wa kwanza 6:3. Wiki jana tumeona ya kwamba Mungu anasema wale watakatifu, wale wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli, wale wanatafuta njia za Mungu, anasema wale wanaomtafuta watahukumu ulimwengu, pamoja na kuhukumu ulimwengu watahukumu hata malaika. Kwa hivyo wewe na mimi tuko juu hata ya malaika. Na kama tuko juu ya malaika, inamaanisha hata damu ya malaika, kama malaika angepewa mwili na Mungu ashuke duniani, achukue mwili, achinjwe sadaka, damu yake haingeweza kukomboa wewe mwanadamu. Wewe ni wa thamani kubwa mno. Wewe ni wa thamani kubwa mno. Mungu amekuthamini sana. So njiwa hangekuokoa. Hebu angalia kwenye ngazi, njiwa ni kadogo, kuku ako juu yake hangekuokoa, mbuzi hangekuokoa, ng'ombe hangekuokoa, hata mafahali wengi hangekuokoa, damu ya malaika angepewa mwili hangekuokoa. Sasa ungeokolewa na nani? Ni nani anaweza kukukomboa? Nataka uelewe msikilizaji wangu, dunia nzima, viumbe vyote ambavyo Mungu ameumba, hakuna hata kimoja ambacho kinaweza kuokoa. Kwa sababu gani? Wewe ni wa thamani kubwa kuliko vyote. Mungu alikuumba uvitawale. Hakukuumba vikutawale, alikuumba uvitawale. Naamini kabisa kama vile Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu, aliita mkutano yeye mwenyewe, Utatu Mtakatifu wa Mungu. Mungu anasema na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Naamini kabisa wakati mwanadamu ameangushwa na Ibilisi, amedanganywa, ametolewa nje, taona wiki ijayo. Wakati mwanadamu ameangushwa, mimi naamini kabisa Mungu aliita mkutano kengine. Alijiita mkutano Utatu Mtakatifu wa Mungu. Akasema jamani, tufanyeje tena tumkomboe mwanadamu? Amepotea. Mungu wakati amekuweka kwenye Edeni, alijua Gharama yako, thamani yako ni kubwa mno. Hauwezi kukombolewa na vitu ambavyo ameumba, alijua Mungu. Hata malaika hawezi. Mungu akaangalia, kuku hawezi, ng'ombe hawezi, njiwa hawezi, kondoo hawezi, hata ndovu hawezi damu yake. Damu ya malaika haiwezi. Akaenda kwa ngazi baada ya hiyo ni damu ya mwanadamu. Na ndio sababu mara nyingi unaona watu wanaomwabudu shetani mara nyingi wanatafuta damu ya mwanadamu kwa sababu wanajua damu yako ina thamani kubwa, ina nguvu zaidi. Lakini hapo ndio mwisho wao. Wewe na mimi tunaweza enda zaidi ya mwanadamu. Tunaweza fikia nguvu ya juu zaidi kuliko hiyo nguvu yao wanayotafuta kwa kutoa viumbe wengine sadaka. Ndio maana kumtoa ndugu yako dada yako sadaka ni ukumbavu mkubwa, kwa sababu kuna damu ya thamani kubwa zaidi, na hiyo ndio Wakristo tunaitwa tuifikie, sio damu ya mbuzi, ya ng'ombe au damu ya mwanadamu. Huo ni ukumbavu wa wanaoabudu shetani, na hawana mamlaka zaidi kuliko yetu, kwa sababu hata tuko juu ya malaika, waelewe hivyo. Tukiwa ndani ya Kristo hatutawaogopa. Mungu anaangalia, hakuna damu inaweza kuokoa. Kwa nini damu ya mwanadamu haiwezi kuokoa? Kwa sababu mwanadamu, mimi na wewe, hata wale watoto ambao tunawaita wa mitaa, wale wako kule wanakula kwenye mapipa wanaokota kule, damu yake na yangu na yako kwa jicho la Mungu sawa sawa. Sisi ni wa thamani moja mbele ya macho ya Mungu. Hakuna tajiri wala maskini, hakuna mwenye hela wala asiye, hakuna mwenye digrii hana digrii. Kwa Mungu sawa. Unaendesha Benz, unatembea kwa mguu, kwa Mungu sawa sawa. Huyo ndio Mungu wetu, Mungu ambaye anaweza yote. Kwa hivyo kiumbe chenye thamani moja na wewe hakiwezi kuokoa. Unahitaji kitu cha thamani kubwa kuliko wewe ndio ukombolewe, ndio uweze kuokolewa. Ile Mercedes Benz haiwezi tolewa mpaka upate kitu cha thamani kubwa kuliko ile gharama yake ndio uweze kuikomboa. Sasa Mungu kwenye mkutano anaangalia, hakuna kiumbe duniani, sio dhahabu, sio fedha, sio damu ya chochote, damu ni uhai, sio damu ya chochote, hata sio damu ya malaika, hata sio damu ya mwanadamu mwingine. Ilibidi kama vile kwenye Mercedes Benz utarudi kwako mwenyewe, wewe ndio wa thamani kuliko hiyo Mercedes Benz. Mungu ilibidi arudi kwake mwenyewe, na ndio akaamua kwa jinsi hiyo. Mungu aliupenda ulimwengu sana, akamwachilia, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Yohane 3:16. Upendo mkubwa sana. Mwanadamu amepotea, Mungu anataka kukomboa, inabidi atume mwanawe pekee ashuke yeye mwenyewe, kwa sababu ni damu yake peke yake inaweza kuokoa. Hakuna damu ya kiumbe kingine chochote. Wewe ni wa thamani kiasi hicho. Waibrania 9:12, neno la Mungu linatuambia Yesu aliingia mahali patakatifu mara moja. Patakatifu pa patakatifu, mahali ambao makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanaingia mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka, na damu ya mbuzi, ya ng'ombe, kutoa sadaka ili tupatanishwe na Mungu. Lakini Yesu alishuka, Biblia inatuambia, sio kwa damu ya mbuzi, sio kwa damu ya ng'ombe, sio fahari yoyote, sio damu ya mwanadamu, sio damu ya malaika, bali alishuka akaingia mahali patakatifu mara moja kwa damu yake mwenyewe, kwa damu ya Mungu, akatoa ukombozi wa milele. Mara moja alimaliza, kwa sababu hakuna damu nyingine ya thamani ya juu kukuondoa hapo alipokomboa. Ukiwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako, umeshakombolewa. Thamani yako ni kubwa sana. Usijidunishe ndugu yangu, dada yangu. Mungu mwenyewe alishuka achinjwe sadaka ili uokolewe, kwa maana hakuna kiumbe kingine. Kuchinja chinja buzi kazi bure. Ilibidi damu ya Mungu mwenyewe achukue mwili achinjwe sadaka ili wewe na mimi tuokolewe. Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20. Mungu anatukumbusha, anauliza, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Miili yetu ni hekalu la Mungu.
ambaye tulipewa na Mungu. Anatuambia sisi we do not belong to ourselves. Yani sisi si wetu, mimi si wangu mwenyewe, mimi ni wa Mungu. Anasema tulinunuliwa, tulikombolewa kwa gharama kubwa, kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo sisi ni mali ya Mungu, tutumie miili yetu vizuri kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kumtukuza, kwa maana Mungu alilipia gharama kubwa kuweza kukuokoa, kukukomboa, kukutoa kwa shetani kule, kukuregesha. Jinsi unatafuta hela nyingi uende ukakomboe ile Mercedes Benz ya kwako. Iligharimu Mungu, damu ya Mungu. Thamani yako ni kubwa kiasi hicho, inagharimu damu ya, yani hauna thamani ya kuhesabika. Priceless in the eyes of God. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ilibidi ashuke achukue mwili ili wewe ukombolewe, ili wewe uwekwe huru. Tafakari mahali Mungu amekuweka. Mungu amekunyanyua sana, anashuka mwenyewe kuokoa. Ukristo ndio dini pekee ambaye Mungu ameshuka, ametoka mbinguni, amekuja kutunyanyua toka kwenye matope yetu. Siku moja nilikuwa kule Dandora, nikawa nafundisha kuhusu upendo wa Mungu na jinsi Mungu ametupenda mpaka amegharamika sana kutuokoa. Nikapeana mfano huu, jinsi Yesu ameshuka, amechukua mwili. Alikuwa sawa sawa na Mungu, ameacha umungu wake, amechukua mwili, akapitia yote ambayo tunapitia, lakini hajatenda dhambi. Amekuja kukuokoa wewe na kuokoa mimi. Lakini wakati anakuja kutuokoa, tunamtazama, tunamtukana, tunasema wewe unajifanya kuwa mwana wa Mungu. Tunamtemea mate. Mungu mzima mwenye uwezo wote wa kutumaliza anatemewa mate kwenye uso, anavumilia kwa sababu anajua lazima uokolewe na hakuna njia nyingine yoyote. Hakuna kiumbe kingine, hakuna damu nyingine, hakuna dhahabu wala shaba ambaye anaweza kuokoa wewe. Hakuna. Inabidi anavumilia hayo madharau. Mate yanatemewa. Ingekuwa ni wewe na mimi natemewa mate, mtu angekula kofi. Lakini Yesu anavumilia kwa sababu anajua hakuna njia nyingine ya kuokolewa isipokuwa kuvumilia, apitie yote, amwage damu ili uwekwe huru. Anakuja kutuokoa, tunamtukana. Naambia anajifanya mwana wa Mungu, tunampiga makofi. Mungu anavumilia kwa sababu lazima uokolewe, lazima niokolewe. Anakuja kutuokoa, tunamvalisha taji la miba. Miba inamdunga, damu inatoka, inavuja kwenye kichwa. Anavumilia kwa sababu hakuna njia nyingine ungeokolewa. Wewe ni wa thamani kubwa mno machoni pa Mungu. Anakuja kutuokoa, tunambebesha msalaba mzito wa dhambi zetu. Anabeba msalaba, anapigwa mateke, mijeredi inalia, mwili mzima unavuja damu, anavumilia. Upendo alio nao kwako na kwangu. Anaanguka chini, akitazama juu, anaona vile Mungu anavyokupenda, asa Baba nitakamilisha. Hata kama ananipiga nitawaokoa tu. Ananyanyuka, anaendelea. Mara ya pili anaanguka, mijeredi, mateke, matusi, madharau yote anavumilia ili uokolewe, ili niokolewe. Mara ya tatu anaanguka, ananyanyuka. Upendo kiasi gani! Mwili mzima unavuja damu, madonda yamemjaa. Inafika mahali wanatoa zile nguo zake, wanararua yale madonda yote, yanafumuliwa, damu inamtoka mwili mzima. Lakini bado Yesu yavumilia, sababu lazima akuokoe. Ilibidi apitie haya yote. Ndio kwa Kiingereza anaita the passion of Christ, upendo mkubwa ambao hauna hesabu kwako na kwangu. Anavuliwa nguo, anabaki uchi wa mnyama. Nikiwa Dandora huko nikawa naelezea haya. Nilipofika hapa nikakumbuka siku moja dada moja alifanya experience na mimi, aitwa Jane Mwangi. Nikafanya ile experience pale, nikaita mtoto mmoja mdogo kamevaa t-shirt safi, akaja mbele kasimama pale. Nikaita baba mmoja ambaye alikuwa amevaa shati safi, amepiga suti safi, Ako na kitambi kizuri kweli kweli. Yule baba akasimama pale. Nikamwangalia yule kijana mdogo, nikamwambia, kijana, naomba uvue shati, t-shirt. Hakuuliza swali. Mara moja akakatoa tena kananipa, akamwambia abaki naye. Yule mzee wa watu nikamwangalia, nikamwambia, mzee, naomba utoe shati. Hata akusema na mimi. Aliangalia chini akanyamaza. Nikamwambia, mzee, umenisikia? Akasema ndiyo. Naomba utoe shati. Akaniambia siwezi. Kamuuliza kwa nini? Akasema unafikiri mimi sina akili mzuri? Nitoe nguo mbele ya wamama na watoto mimi? Kaambia mzee, sijasema suruali, long trouser, nimesema shati. Akasema siwezi, ni aibu. Yule baba nikamuuliza, wewe unaona aibu kutoa shati, hata sio trouser, shati, mbele ya watu 200 300? Mesia wako Yesu alivuliwa nguo zote, alibaki bila kitu. Kanisa ndio tunaona aibu, tunamvalisha kanguo humu. Alibaki uchi wa mnyama, aibu dunia nzima, ameinuliwa, tunamtazama. Alivumilia yote. Siku moja nikauliza padri mmoja, kwa nini Yesu alivumilia aibu kama hii? Akaniambia aibu inatokana na dhambi. Wakati Adamu na Hawa hawajatenda dhambi, wanakaa tuputupu, hamna aibu, hamna dhambi, hamna tamaa mbaya, waliishi hivyo. Ndio maana Yesu haoni aibu kwa sababu hana dhambi, hana cha kuficha. Dhambi ndio inaleta hii maibu aibu, ndio inaleta uvundo, inachafua mazingira, dhambi. Yesu alibaki hivyo, wakamchukua akamwanika kwenye msalaba. Askari anakuja na nyundo kubwa na msumari, anapigilia pa pa. Yesu mwanadamu anasikia uchungu, analia uchungu wa dhambi zako na dhambi zangu. Kila wakati mimi na wewe natenda dhambi makusudi, namrudisha Yesu kwenye msalaba, nampeleka safari ya Kalvario tena. Misumari inalia, anapigiliwa misumari, anasikia uchungu, lakini inabidi avumilie kwa sababu lazima amwage damu uokolewe. Uhai lazima upatikane, na hakuna kiumbe kingine isipokuwa yeye peke yake anaweza kuokoa wewe na mimi. Upendo wa ajabu. Mungu alikupenda sana, akamtoa mwanawe pekee achinjwe sadaka ili wewe upatikane, ili wewe ukombolewe, ili mimi nipatikane, ili nikombolewe, ili tuwe viumbe huru, turudishiwe uzima wa milele. Gharama kubwa haihesabiki. Mungu hana gharama, huwezi ukamhesabu. Vyote ni vyake, fedha na dhahabu, dunia nzima ni yake, mbingu na nchi. Inabidi damu yake yeye mwenyewe. Misumari kwa mkono, msumari kwa miguu, ananyanyuliwa juu na msalaba, ananing'inia, ameshikiliwa na misumari. Uchungu kiasi gani? Ndio thamani ya ukombozi wako, ndugu yangu, dada yangu. Pale juu msalabani, askari anakuja na mkuki, anadunga moyo wake, damu inatoka, maji yanafuata. Biblia inatuambia maji hawezi toka kama damu bado iko. Inamaanisha tone ya mwisho ya damu ilitoka, ndio maji yakafuata. Ametoa yote, damu ndio uhai. Ametoa uhai wote, tone ya mwisho, maji yakafuata. Moyo wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi, moyo. Hapo ndio kanisa linazaliwa. Hapo ndio sakramenti za kanisa zinatoka, yale maji ya ubatizo, damu inayokutakasa, damu inayonena mema juu ya maisha yako na yangu, kwa moyo wa Yesu kwenye uhai. Ndio anatupa uhai. Yesu anakufa, anachinjwa sadaka ili mimi na wewe tukombolewe, tuokolewe. Na bado tunabaki kwa dhambi, bado tunaenda kwa damu ya kuku na njiwa, kwa wachawi na waganga, ukumbavu wa hali ya juu. Bado tunategemea wanadamu, bado tunanunuliwa kwa dhahabu, kwa pesa, kwa miili yetu tunanunuliwa. Na wewe ni wa gharama kubwa. Ili ukombolewe inabidi Mungu mwenyewe ashuke ukombolewe.
Hebu tuombe Mungu leo asaidie turudi kwake tena. Hebu hayo maji yatuoshe tena, turudi kwenye maagano yetu ya ubatizo, kumkataa shetani na mambo yake yote na mawazo yake yote na uongo wake wote na madhambi yake yote na uchafu wake wote, na turudi kwa Mungu. Hebu tualike hii damu ituoshe tena, damu inayonena mema juu ya maisha yako, ituoshe, itakase, ivunje kila ngome juu ya maisha yetu, na tufungue mioyo yetu upya. Yesu aingie ndani atutawale, aturudishe kwenye sehemu yetu ambayo tumeteuliwa, aturudishe kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana anakugharamia kwa njia ajabu mno. Jamani, Mungu anakupenda ndugu yangu. Mungu ananipenda, Mungu anatupenda mno. Aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae aje achinjwe sadaka ili wewe na mimi tupatikane, tukombolewe. Funga macho yako, omba Mungu akuhurumie. Wakati mimi na wewe tunatenda dhambi makusudi, namrudisha Yesu Kalvario, tunampigilia misumari. Usiangalie wale askari. Askari wa leo ni mimi na wewe tunapotenda dhambi. Ona jinsi unamvua nguo anabaki uchi, watu wanamcheka. Dhambi zako na zangu. Alika hiyo damu ya Yesu kuoshe itakase. Mwalike ndani ya moyo wako. Anasema yuko mlangoni anabisha, atakayemfungulia ataingia ndani na kufanya makao. Mwalike ndani, mwalike, anasubiri kualikwa. Halazimishi Kristo. Yeye ni gentleman, halazimishi. Akialikwa yuko mlangoni anabisha. Mwalike awe Mungu wako, awe Bwana wako, awe kimbilio, awe msaada wako. Mwalike tena, mpe nafasi yake kwa maisha yako. Mwalike, anasubiri. Mwahidi kubadilisha maisha yako. Hakuna kitu duniani kinaweza kununua, kinaweza kukomboa, hakuna. Damu ya mbuzi na ng'ombe ya wanadamu haiondoi dhambi. Mungu mtakatifu, tuhurumie, samehe, tutakase kwa damu yako takatifu, tubadilishe tufanane na wewe. Hakika umetuthamini mno, umeachilia vyote mbinguni Bwana, ukashuka kwa ajili yangu, kwa ajili ya msikilizaji wangu, ili wewe uchinjwe sadaka, kwa maana hakuna kiumbe kingine duniani kingetukomboa. Bwana tusaidie tusipoteze neema hii. Achilie hiyo neema tena, isaidie tuishi ndani yako naye ndani yetu. Hiyo damu itufunike, itulinde. Damu inayonena mema juu ya maisha yetu itufanikishe hapa duniani, tubaki washindi ndani yako, na mwisho wa safari hii tuwe naye mbinguni milele yote. Ili kusudio la Mungu kupenda ulimwengu akatoa kama sadaka uchinjwe, ili nipatikane, msikilizaji wangu apatikane, isipotee bure, bali tuishi naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.